Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya wal mursalin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, watazamaji wetu wa Chris TV, leo tukiwa pamoja nanyi katika darsa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa mwezi huu ambao tumo ndani yake ni mwezi wenye baraka, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani imeshuka ndani yake. Kwa hivyo yote haya ni kuonyesha ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo nitakuwa pamoja nanyi katika nasaha za kuweza kuitengeneza funga yetu. Kila mmoja yuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo wale ambao wanaofunga wanahitaji kujua jinsi gani ya kuweza kuzitengeneza somo zao ili zisiweze kuingia na matatizo, funga ziweze kupokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ziko salama, hazina mapungufu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yada qawla zur, mtu yoyote ambaye yuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan anafunga, yuko na swaumu, alafu pamoja na yote hayo hajaacha kuzungumza maneno ya uzushi, maneno ya uongo, wala amalu bihi, alafu na sio tu kusema maneno ya uongo, bali na hayo maneno pia kuyafanyia kazi, ambaye hajaacha mambo kama hayo, falaisa lillahi hajatun, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja kabisa fi an yada ta'amahu wa sharabahu, kwa mtu huyo kuweza kuacha chakula chake, kuweza kuacha kinywaji chake. Kwa hivyo ni afadhali kabisa angeweza kula mchana kuliko akawa kwamba akajizuia kula mchana wa Ramadhani na akaacha kunywa, akaacha yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza kwamba tuyaache ili yasifisidishe somo zetu, halafu yeye bado akawa ndani ya mchana huo huo wa Ramadhani anazungumza uongo, anawazushia watu maneno ya uongo. Kwa hivyo Allah hana haja ya funga yake, ni afadhali kabisa basi angeweza kula tu mchana. Enyi ndugu zangu Waislamu ambao kwamba mnatufuatilia katika chaneli yetu hii, kuna mengi ya kujifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kuzitengeneza somo zetu. La tajhadu anfusakum, jitahidini musiweze kuzing'ang'aniza nafsi zenu fil jui, katika kuweza kubaki na njaa, katika kuzizuia nafsi zenu kupata chakula, wala atsi faqat, na vile vile kuzizuia nafsi zenu kuwa na kiu tu basi. Bimaana ya kwamba musizuie mili yenu kupata chakula, musizuie mili yenu kubaki na kiu basi, bali jhaduha fi hifdhi alsinatin, bali jalieni mwezi mtukufu wa Ramadhani au nafsi zenu muzijalie ya kwamba ziwe ni nafsi ambazo mutaweza kuzizuia ndimi zenu, mutazuia ulimi wenu anil ghibati wal khisam, mutazuia ulimi wenu usiwasengenye watu wala kuwafanyia ugomvi watu au kuwachonganisha watu. Kwa hiyo hapa tunajifunza kitu gani? Kitu ambacho tunajifunza ni kwamba haitakiwi wala haipasi katika sheria hasa ya dini ya Kiislamu kwamba ukamsengenya mtu, iwe ni ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani, kwa sababu haya ni katika madhambi makubwa, au kuwagombeza watu au kuwachonganisha watu. Haya ni mambo ambayo kabisa hayafai kwa Muislamu wa aina yoyote yule kuweza kuyafanya. Fal awwalu siyamul badan. Kwa hivyo sasa Ikiwa mutafanya hivyo, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, siyamul badan, hapo itakuwa mtu amefunga funga ya mwili, bimaana yule ambaye atakayejizuia na njaa, akaizuia nafsi yake na njaa basi na kiu, basi huyo atakuwa amefunga funga ya mwili tu basi. Fal awwalu, kwa hivyo katika mambo hayo mawili ambayo kwamba yanakuwa yamejitokeza hapo ni kwamba mtu wa kwanza ambaye kwamba atakuwa amefunga kwa kuweza kuizuia nafsi yake na njaa na kunywa, kwa hivyo mtu huyo anahesabika kana kwamba amefunga funga ya mwili, siyamul badan, yani amefunga funga ya mwili tu basi, maana huyo kauzuia mwili wake na kula chakula na kunywa vinywaji. Wa amma thani, ama wa pili sasa, yule ambaye kwamba atakaizuia ndimi zake, akaizuia nafsi yake, nafsi yake isiingie kwenye matamanio, ndimi zake zisiwatukane watu, zisiwasengenye watu, wala kuwagombanisha watu. Kwa hiyo huyo yeye siyamu ruh wal qalb, huyo atakuwa amefunga funga ya moyo na atakuwa amejielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala vile ambavyo Allah ametuelekeza katika funga. Enyi ndugu zangu Waislamu, ij'alu min siyamikum tahdhiban, jalieni nafsi zenu tahdhiban lil akhlaq, ziwe ni zenye kutengeneza malezi na tabia iliyokuwa bora. Nafsi zenu ziweze kubadilika, hasa zinapokuwa zimeingia katika somo na hasa somo za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watahiru majalisakum min qila wa qala, na jitahidini munaweza kuzitakasa na kuzisafisha majlisi zenu, vikao vyenu, na habari za paukwa pakawa, habari za kunukuu, fulani alisema na mimi ninasema. Hizi habari asilimia kubwa unakutia ni habari ambazo kwamba zinakuwa na uongo ndani yake. Kwa ujitahidini munapokaa pahala katika majlis, katika kikao, basi muweze kuepukana na habari za paukwa pakawa. Wakunu balsaman bimantiqikum, na vile vile jitahidini kwamba kauli zenu ambazo kwamba mtakazozizungumza pale mlipokaa katika kikao, basi ziwe ni kauli ambazo ni mzuri. Wa mafatihan lisulhi baina nnas, na vile vile munapokuwa mumekaa katika majlis, basi nyie ndiyo muwe ni funguo za watu, za kuwasuluhisha watu wale ambao wanaotaka kugombana, basi nyinyi ndiyo muwe ni funguo ya kuelekeza pale ambapo kitu gani ambacho wanastahili kuweza kukifanya. La'alla kalimatan tayyibatan takhruju min famika takunu laka hijaban minan nar, huenda neno moja tu basi ambalo unalitamka kutoka katika kinywa chako, hilo neno lizuri likawa ndiyo kinga ya kukukinga wewe kuingia motoni. Kwa hivyo ikiwa umefunga, basi jitahidi maneno yako yanayotoka katika kinywa chako yaweze kuwa ni maneno mazuri yanayoelekeza kheri, maneno ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuweze kuyatamka. Kwa hivyo neno moja tu zuri linawezekana likawa ndiyo kinga yako wewe ya kuingia motoni, bimaana ya kwamba likakukinga usiweze kuingia katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukinge na jambo hilo. Vile vile qala Allahu Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kuthibitisha hilo, waqulu linnasi husna, na museme maneno mazuri kuwaambia watu. Kwa hivyo yote haya Allah anatuonyesha kwamba maneno mazuri ndiyo yale ambayo yanayohitajika. Akhlaq, tabia mzuri, tutengeneze tabia zetu, na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Idha sabaqa ahadun au jahila alaik, inawezekana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan akajitokeza mmoja akakutukana bila ya sababu, hawakajitokeza mmoja pengine hamkufahamiana katika maneno, kwa hivyo akakimbilia kukutupia maneno. Faqul inni saimun, wewe mwambie kwamba mimi nimefunga. Maana hiyo ni ishara tosha ya kuonyesha kwamba hautaki kuiharibu saumu yako na unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usimrejeshee maneno mabaya, usimrejeshee kauli ambazo zisizokuwa mzuri, kwa sababu siku zote falaisa alajzu fi sukuti, kwamba hakuna Kule kukaa kwako kimya haimaanishi kwamba wewe ndio umeshindwa, la, haijamaanisha kwamba kukaa kwako kimya ndio umeshindwa, bali alquwwatu fil imtilaqi nafs, bali siku zote mtu mwenye nguvu anayetaka kukuonyesha ubabe au ukitaka kumuonyesha ubabe mtu, basi kwanza uweze kuimiliki nafsi yako, izuie nafsi yako na matamanio, izuie nafsi yako na kufanya maovu, basi wewe ndio utakuwa ni mtu mwenye nguvu, na si kutukanana na watu, na wala si kupigana na watu, wala kutupiana maneno na watu, la, hapana. Kunu adhkiyaa fi kasbi alhasanat. Jitahidini ndugu zangu Waislamu ambao muko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mujitahidi muwe ni watu wenye akili, na hasa katika kuchuma mema, katika kuchuma fadhila katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wala tajalu khusumati tariqi tasriku minkum bahaa alibada, wala msijalie ugomvi wa barabarani tu, ugomvi wa hovyo hovyo, maneno ya ajabu ajabu barabarani mnaweza kutupiana na mtu, msiajalie maneno hayo au ugomvi huo ukawa ni wenye kuwachukulieni mema yenu au ibada njema mnazozifanya. Wengi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani munatoa sadaka, munawafutarisha watu, munajitolea mengi, munafanya ibada kwa wingi, visimamo vya usiku, sala za tarawih. Kwa hivyo ugomvi mdogo tu wa barabarani usisababishe haya mema yote ambayo kwamba munafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yakachukuliwa na ugomvi mdogo tu basi wa barabarani. Kun nashiran lil khairi biqaulik, jitahidi ndugu yangu Muislam uwe ni mwenye kueneza kheri kwa kutumia kauli zako mzuri. Waambie watu maneno mazuri, watamkie watu maneno mazuri. Kwa hivyo hili ndio jambo linalostahili kwa Muislamu. Wala tantiqu illa bima yasurruka an tarahu fi sahifatika, wala usitamke isipokuwa kile ambacho kitakufurahisha pindipo utakapokiona katika saifa zako. Kila mmoja wetu ana saifa ambazo kwamba kunaandikwa mema yake na mabaya yake. Kwa hivyo kile ambacho kwamba wewe unataka ukione katika saifa zako na kikakufurahisha, basi hicho ndio ukizungumze kwa watu, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Siku hiyo mtu anapewa kitabu chake, saifa zake kwa mkono wa kulia, anapewa upande wake wa kulia, basi mtu huyo siku hiyo atakuwa na furaha kiasi ambacho atasema ha umukurau kitabia, njoeni msome kitabu changu. Yani natamani kila mmoja aje aone kile kilichokuwepo katika kitabu chake kilichoandikwa. Basi na wewe jitahidi uwe ni mtu wa aina hiyo. Fama lafadha mu'minun qawlan kariman illa zadahu Allahu rif'atan wa baha, hajatamka muumini yoyote neno lizuri, hajatamka muumini yoyote maneno mazuri, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamzidishia katika maneno yake hayo mazuri, anamzidishia cheo, anamzidishia heshima kwa kupitia maneno yake mazuri ambayo kwamba aliyoweza kuyatamka. Yaqulu Nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote ambaye kwamba anayemwamini Mwenyezi Mungu na anaiamini siku ya mwisho, bi maana kwamba kiyama, anaamini kwamba kiyama kipo, anamwamini Mwenyezi Mungu kwanza, kisha na anaiamini siku ya mwisho kwamba ipo, faliyakul khairan au liyasmut, ni bora kwake akasema mambo ya kheri, maneno ya kheri, au liyasmut, au anyamanze. Bi maana achague moja katika mawili, ima atamke maneno ya kheri mazuri kama yapo, au kama hana maneno ya kheri mazuri ya kutamka, basi liyasmutu, anyamanze. Uko kunyamaza kwake ndio itakuwa ni bora na ni kheri kwake yeye. Muumini yoyote, Muislamu yoyote anatakiwa awe kama hivi ifuatavyo: kun li ghairika qudwatan fi khuluqika farubba samti ablaghu min alkalam. Unatakiwa uwe wewe ndiyo kiigizo chema kwa wenzako kwa kupitia tabia zako. Watu wajifunze mazuri kwa kupitia tabia yako na malezi yako mazuri uliyoyapata kutoka kwa wazazi wako. Farubba samtin ablaghu min alkalam, kwa sababu huenda kunyamaza kwako ikawa ndio hekima zaidi kuliko kule kuzungumza kwako. Wakati mwingine kunyamaza ni bora, na si kila neno unaloliona basi wewe unatakiwa kulizungumza, au kila jambo unaloliona muumini unatakiwa kulizungumza. La, Wakati mwingine jitahidi uwe ni mwenye kunyamaza, kwa sababu kule kunyamaza kwako ikawa ndiyo hekima kwako wewe. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ittaqun nara walau bishiqqi tamrin, uokopeni moto, uokopeni moto hata kama ikiwa ni kwa sawa na kokwa la tende, yani ule udogo wake tu, upenyo ambao kwamba mnaogopa moto, basi iwe ni sawasawa na kokwa la tende, basi mnatakiwa kuokopa moto. La turaqibu man yuftiru fi nahari Ramadhan, fi nahari shahri Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, nyingine katika nasaha ambazo kwamba tunapenda tukupeni, hamutakiwi kuwa ni wenye kuwachunguza wale ambao wanaokula katika mchana wa Ramadhan, bimaana kujua ni nani ambaye anakula mchana, nani ambaye hafungi. Yani ukawa wewe kazi yako ni kuwatafuta wale ambao hawafungi katika mchana wa Ramadhan. Bal raqibu man yasumu wala yajidu man yuftiru bihi huwa wasturuhu, bali unachotakiwa wewe na bora zaidi kwako wewe ni kumtafuta yule ambaye anafunga mchana wa Ramadhani lakini hana chakula cha kufuturu, basi na uweze kumstiri. Hii ndio bora kuliko kukaa mchana wa Ramadhani unamtafuta yule ambaye hafungi au unawachunguza wale ambao hawafungi, bali ni bora kwako wewe ukamtafuta yule ambaye anaifunga lakini hana chakula cha kupata iftari magharibi. Hii itakuwa ni bora kwako wewe, na hapa utapata mambo mawili kama faida. Jambo la kwanza, yuhasibuhu Allah. Fal awwal, mtu wa kwanza, yuhasibuhu Allah, Allah atamuhisabu yeye, bimaana yule ambaye anaikula mchana, yule ambaye hafungi mchana wa Ramadhani, basi Allah ndiyo anajua hisabu yake, malipo yake itakuwa ni vipi. Kwa hiyo wewe kazi yako kubwa unatakiwa sasa uwe ni huyu wa pili, ambaye wa pili ni yupi? Mtu wa pili, athani, sayuhasibukumullahu anhu, Allah atakuhesabieni kwake yeye juu yenu, atakuhesabieni nyinyi kwa ajili yake. Bimaana ya kwamba ikiwa wewe utamfuturisha mtu ukamchunguza ni nani ambaye hakupata iftar na amefunga mchana wa Ramadhani, ukamchukua aende kufutari nyumbani kwako, ukamwalika chakula au ukamnunulia chakula cha iftar, basi wewe Allah atakupa hisabu juu yako wewe kwa ajili ya yule ambaye ulimfuturisha, yule ambaye aliyefunga. Kwa hivyo ni bora zaidi kuliko kuwapekua wale ambao hawakufunga, ukawapekua wale ambao wamefunga kisha hawana iftari ya kuweza kufungua somo zao. Ij'alu min siyamikum baban litarahum. Ndugu zangu Waislamu na watazamaji wetu wa Chris TV, jitahidini musijalie funga zenu kuwa ni mlango wa kuhurumiana, muoneane huruma. Watafaqadu jiranikum wa ikhwanikum fi ikhfa, watafuteni majirani zenu, watafuteni ndugu zenu popote pale walipojificha, muweze kuwaonea huruma wale ambao hawana uwezo wa iftar, wale ambao hawana uwezo wa kula, na wengine mpaka sasa hivi wana mawazo chungu mzima kwa ajili ya sikukuu yao itakuwa vipi hapo mbeleni. Kwa hivyo watafuteni hao ili muweze kuwasaidia, muweze kuwapa msaada. Kunu aunan lisaimina, kuweni ndugu zangu Waislamu, kuweni ni msaada kwa wale ambao waliofunga. La'alla da'watan sadiqatan min ja'i tarfa'ukum darajatin wa maqaman aliyan, kwa sababu huenda mwaliko mmoja wa mtu mwenye njaa ukamwalika aliyefunga, mwaliko mmoja tu basi ukakunyanyueni daraja na daraja zaidi na zaidi, wa maqaman aliyan, na ukakunyanyueni sehemu za juu, sehemu zilizokuwa kubwa kweli kweli, kwa mwaliko mmoja tu basi. Na kuthibitisha hilo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, barakallahu minash shaitani rajim, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, katika surati al-Insan aya ya 8. Wanalishiza chakula, wa yut'imuna at'ama, na wanalishiza chakula, ala hubbihi, kile chakula ambacho wanachokipenda, miskinan, wanawalisha maskini, wa yatiman, na mayatima, wa asira, vile vile na wafungwa. Kwa hivyo tazama hapa katika hii aya tunagundua kitu gani? Kwamba unatakiwa Unapokuwa umemwalika mtu chakula au unapotaka kumpa mtu chakula kiwe cha iftar au sadaka yoyote ile ya chakula, kinatakiwa kiwe ni chakula ambacho unachokipenda. Sio wewe unakula chakula kizuri, unakula iftari mzuri, kisha baadaye yule uliyemwalika unampa chakula ambacho kwamba hata wewe mwenyewe haukipendi au hauwezi kukitumia. Hili si katika sheria au si katika tabia au akhlaqi za dini yetu ya Kiislamu inavyotufunza. Vile vile uwape chakula maskini, wayatiman na mayatima, wa asira, wafungwa pia tuwakumbuke magerezani, wana uhitaji mkubwa wa iftar, wana uhitaji mkubwa wa chakula, twende tukawatembelee, na si tu katika mwezi wa Ramadhani, hata kama ikiwa ni baada ya mwezi wa Ramadhani au nje ya Ramadhani, basi hawa wanahitaji kuweza kupewa mahitaji kama tunavyopata sisi katika majumba yetu. Ndugu zangu Waislamu, watazamaji ambao kwamba tunafuatilia kipindi chetu hichi, nasaha tunazidi kuzitoa kwenu nyinyi. Kitu kikubwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, fatishu anil afif, jitahidini muwatafute wale ambao ni wenye kuhitaji zaidi. La yasalu nnasa ilhafan, watafuteni wale ambao ni wenye kuhitaji zaidi, hawaombi watu isipokuwa ni baada ya kuwa kwamba wanakosa, hawana, ndio maana wanawaomba watu. Hata na wao hawakuwa na malengo hasa ya kuwaomba watu, wala hawakutaka kuwaomba watu. Farubba saimin yamnauhu hayauhu min talabi luqmat al-iftar, huenda yupo mtu ambaye amefunga lakini ana haya, na ile haya yake inamzuia yeye kwenda kuwaomba watu chakula cha iftar. Kwa hivyo wewe ambao uko majumbani, wewe ambao unatembea barabarani, ni juu yako sasa kupita kutafuta mtu ambaye anastahili kuweza kupewa chakula cha iftar. Si lazima yeye aje nyumbani aje kukuomba japo tonge moja tu ya iftari, la, bali tembea katika majumba, nenda katika misikiti, nenda katika pahala kuna watoto mayatima, omba mayatima wawili watatu, kaa nao nyumbani wapate iftari ya mwezi mzima. Maskini wapo wengi, waombaomba wapo wengi, wachukue upate kula nao chakula nyumbani, upate kuwapa iftar na wao wapate kuridhika, kama vile jinsi gani wewe unaridhika na chakula chako cha iftar. Kunu athqiyaa fil ata, ndugu zangu, jitahidini muwe ni wengi wenye kuwatafuta waombaji wenye uhitaji mkubwa, na mtumie akili nyingi katika kujitolea juu ya hao watu wenye kuhitaji. Wajaalu sadaqatikum sirran, na mujalie sadaka zenu kuwa ni siri, litahfadhu karamatan man tu'tuna, ili muweze kuhifadhi japo heshima ya wale ambao munaowapa. Lakini leo watu wanakwenda kinyume, yani tunashindwa kufanya sadaka zetu kuwa ni siri. Mtu anatoa sadaka kidogo, anataka kila mmoja ajue kwamba katoa sadaka. Yani leo unaweza kukutia mfano, mtu amempa mtu chakula cha iftar, akampatia chakula kile, lakini baada ya muda kidogo au siku mbili tatu, yuko katika kundi la watu, majlisi ya watu, pengine unakutia anajiulizisha, wanamuuliza ule mtu ambaye aliyempa chakula, vipi ile chakula niliyokupa juzi bado kipo au kimekwisha, ni kuongezee kingine, mbele za watu. Yani kila mtu ajue kana kwamba ulimpa iftar, kila mtu ajue kwamba wewe uliwahi kumpa chochote. La, hii ni jambo ambalo halifai kabisa. Tujalie sadaka zetu kuwa ni za siri, na ndio maana maulama, mashekhe waliopita, wanazuoni, manabii huko nyuma waliokuwa wanatoa sadaka zao ni wanazitoa kwa siri. Takiwa utoe mtu sadaka yako, yani asifahamu yoyote kwamba kuna sadaka ambayo kwamba ulioweza kuitoa. Kwa hiyo toa sadaka yako kwa siri kabisa, si kila mmoja lazima kwamba afahamu kwamba kuna sadaka uliyoitoa. Ittaqun nara walau bishiqqi tamrin, uokopeni moto hata kama ikiwa ni kwa kokwa tu la tende. Kwa kujitahidi ndugu yangu Muislamu, uweze kuwa ni mwenye kujitolea na saha hizi uweze kuzifanyia kazi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na baada ya Ramadhani pia uweze kuziendeleza, kwamba isiwe tu Ramadhani ndio unamuokopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ramadhani tu ndio unafanya mema, la, bali mema haya yanahitajika hata baada ya Ramadhani. Wenye uhitaji ni wengi, baada ya Ramadhani pia bado wanatuhitajia haya mema ambayo tunayafanya katika Ramadhani, ibada kwa wingi, sala za tarawih, zote hizi zinahitajika Ziweze kuwa ni endelevu. Katika ibada za sunna zipo nyingi, hata kama tarawih haipo baada ya Ramadhani, lakini sala za sunna zipo nyingi, zinahitajika kuweza kuendelezwa ili tuweze kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunakuomba wewe pia uwe ni miongoni mwa wale ambao ibada hizi zitakuwa ni zenye kuendelea. Mtazamaji ambaye unatazama hapa, ibada hizi zote usiziache zikaishia tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali jitahidi ziweze kuendelea hata baada ya Ramadhani, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hayuko tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali Allah anapatikana kila wakati, kila siku, kila saa, kila sekunde na kila dakika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapatikana. Kwa hivyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatujalie tuwe ni wengi wenye kuendeleza ibada hizi hata baada ya Ramadhani. Vile vile tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatujalie tuwe ni wenye kutenda mema hata mpaka baada ya Ramadhani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.